Doris.
Naam, nimeona mambo makubwa sana yametokea hapa hapa kwetu nchini Tanzania, na sasa sina budi mimi kupanda ndege kwenda zangu huko majuu.
Oh yes.
Mtazamaji wa Church Breakfast, kama ndio kwanza unafungulia televisheni yako, kipindi hewani ni Church Breakfast, bonge moja la bango, na nataka tu nikwambie kwamba siku ya leo ni Jumapili ya kwanza kabisa katika mwezi huu wa pili, mwezi wa wapendanao. Mimi niko tayari kabisa, nimekuambia tunakupikia, tunakupakulia na tunakulisha kile unachostahili katika mambo, tunakupa mambo yote ambayo yanahusiana na gospel. Na hapa bwana, leo naenda moja kwa moja kwenye gospel story na mkuta mwanadada Mercy Masika kutokea kule nchini Kenya. Mercy Masika bwana alizaliwa na kukulia kule Machakos, Nairobi, Kenya. Yeye amekuwa katika familia ya kidini ambapo baba ni Titus Masika na mama ni Dr. Agnes Masika, ambao wote ni watumishi wa Mungu hawa. Kwa hiyo walimlelea vizuri sana na ndio mpaka Mercy Masika kuanza mziki akiwa mdogo sana, kwa sababu ametokea kwenye hiyo familia ya kidini. Mwaka 2008 ilikuwa mwaka mzuri kwake sana dada Mercy Masika, kwani alishinda tuzo za Groove kuwa msanii bora wa kike na msanii bora wa mwaka. Ameolewa na mume wake anaitwa David Muguro na amebarikiwa watoto wawili. Dada Mercy Masika anatuambiaje juu ya mipango yake katika mwaka huu 2023? Kwako Mercy Masika, nini unawaambia fans wako?
Halo, Bwana asifiwe sana sana sana. Mimi ni Mercy Masika na mwaka huu wa 2023 tunapanga kuzama kuingia ndani katika praise and worship na pia katika kuhubiri Injili, kwa sababu nimejua kibali ambacho Mungu ametupa katika uimbaji ni cha kufanya kazi yake. Tutasimama mbele ya Mungu tuseme wapi results za gift ambayo nilikupa. Kwa hivyo Bwana Boniface, tunaenda huku kote duniani tukihubiri Injili. Inanipa furaha ninapofanya vitu kama hivyo kwa sababu that's the word of God, ndivyo ambavyo imetuelekeza that we go into the world and preach the gospel. And so 2023 tuna expect revival huku Kenya, huku East Africa, Tanzania, Uganda, in Africa tunaamini kwamba kutakuwa na revival. Naamini ya kwamba muziki pia utakuwa hapo mbele katika hii revival ambayo Mungu anafanya kitu kipya duniani kote. Asante sana, Mungu akubariki sana na abariki wasikilizaji wanaosikia. Tumtumikie Mungu 2023 kwa kuwa pesa zinakuja zinaenda, lakini haziwezi kutosheleza mioyo yetu kama vile kumwobei, yani kutii Mungu Yesu alivyotuagiza. Barikiweni sana, nawapenda sana tangu.
Asante sana, hayo ndio mazuri kutoka kwake Mercy Masika kutokea kule Kenya. Asante sana, tumepata vilivyo na wana Church Breakfast, bila shaka wamesikia huo ujumbe. Lakini nimekuona kwenye nyimbo nzuri kabisa ya Divai uliimba na Christina Shusho, nimekuona kwenye nyimbo nyingi, lakini kuna chupa hii hapa, hebu tuiangalie kidogo. Mercy Masika amefanya maajabu mondani.